Bwana, mambo ni vipi? Na imani uko fresh, uko good kabisa, uko njema ile mbaya. Sasa nikaona hii story ambayo nimeipata kutoka huko mjini Instagram, nikaona sio mbaya nikidondoka nayo hapa, mtu mzima Jeff Jerry, mtazamaji wa Bona TV, ili upate kuenjoy na kujua nini ambacho kimetufikia hivi punde au ambacho kime happen, au sio? Unasema samaki mkunje angali mbichi. Sasa hii kauli imewekwa wazi kabisa kupitia kwenye maisha ambayo tumeweza kuyaona sana kupitia kwenye page ya mtoto wa Diamond ambaye anajulikana kama Princess Tiffah. Yeah, ambaye anaishi kule South Africa pamoja na mamake mzazi Zari. Sasa mtoto huyu kama umeweza kupata nafasi ya kupita kwenye page yake, na maanisha Instagram page yake ambayo inajulikana kama princess_Tiffah yenye followers 2 million point 5. Mtoto huyu bwana bado mdogo lakini ni star. Sasa ukiachana na mambo kama hayo hapo, kama umeweza kupitia kwenye baadhi ya posti zake 1 2 3, na imani umeshaweza kukutana na hii hapa issue ambayo akionekana akipika pika, akikatakata nyanya na vitu kama hivyo. Sasa swali ambalo unaweza ukajiuliza, huyu mtoto kweli kwa umri ambao wanao au kwa upeo ambao wanao hapo anaweza kweli kupika? Lakini niamini mimi, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba samaki mkunje ngali mbichi, basi hichi kitu kimeweza kuonekana kwa mtoto Tiffah, lakini imeonekana kama huyu mtoto kuwa na kipaji au kipawa cha kuwa mpishi, yani kupenda kupika maanjumati katika swala la jikoni, au sio? Na hii ni sababu moja kubwa ambayo inambeba mwanamke kinoma noma. Yani mwanamke asipojua kupika bwana inakuwa sio vizuri. Lakini kwa wazazi wake walichukua kama somo kwao au kama darasa, lakini wakaona sio vibaya mtoto wetu kumpa mahitaji yale ambayo yanahitajika, na imeonekana Zari akiwa ukaribu sana na mtoto huyu kumwandalia vitu, kupika pale kipindi Zari anapika sometimes utakuta basi kamchukua Tiffah wako naye pembeni. Lakini good news kutokea mjini Instagram bwana, mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kuona hivi vitu, baba kama baba aliona, lakini kama akawa na ikausha fulani, lakini akaona sio mbaya, nifanye wajibu wangu baba kama baba. Sasa katika jiko huwezi ukawa una sufuria, kisu, uma na vitu vingine, lakini ukakosa jiko lenyewe. Sasa kitu kizuri, Diamond mzee mtu mzima kama baba akaona sio mbaya, akaenda kumnunulia mwanae na ametupostia kupitia page yake. Baada ya kuposti clip ambayo ilikuwa ikimuonesha mwanae Tiffah akifurahia zawadi ambayo ameipata kwa baba yake Diamond Platnumz, na akisema maneno haya hapa, ambapo tutaenda kuisikiliza clip hapo mwishoni. Haya, huyo Tiffah alivyokuwa na furaha. Lakini maneno ambayo ameandika Diamond hapa akasema someone is so happy, afu akamtag Princess Tiffah. Lakini nikwambie kitu kizuri, familia ya mtu mzima Diamond hawakuwa nyuma. Akaza na bibi mtu kabisa pale, namaanisha Mama Dangote, aka comment ma emoji love love. Uncle Shamte naye akaja, Esma Platnumz naye akaja akasema oh my baby, kana mpenda papa hadi basi. Sijui ushaelewa? Sasa unaweza ukaona combination ambayo ipo hapo ambayo imeshaanza kuwa nzuri zaidi baada ya mtu mzima Diamond kumpa mwanae zawadi ya jiko baada ya kuona hicho kipaji ambacho anacho mtoto huyo Tiffah, kukatakata nyanya na vitu kama hivyo, kupika nyama na vitu kama hivyo. Basi baba kama baba akaona sio kesi, amletee vitu vizuri, yani inamaanisha vitendea kazi. Miko yangu kwa leo ni hiyo hapo ambayo nimepata nayo huko mjini Instagram. Nikaona nisipoteze muda nikuletee mwanangu wa Bona TV. Ni maana umeenjoy kinoma noma. Sasa wewe kama baba unanisikiliza, muangalie mwanao ana kipaji gani, alafu utishi kama baba Diamond alivyotisha ili upate kuitwa baba lao, au sio? For this time I'm signing out. Next time.